Ng'ombe 15 warejeshwa kutoka kaunti ya Samburu. Takriban ng'ombe 15 wamerejeshwa kutoka kijiji cha Serolanga, kaunti ya Samburu, walioibiwa kutoka kaunti ya Meru kwenye operesheni iliyotekelezwa na maafisa wa polisi wakisaidiana na polisi wa akiba. Akiwahutubia wanahabari wakati wa shughuli ya kurejesha ng'ombe hao, naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Samburu Mashariki Stanley Lang'at amesema kwamba pia kwenye operesheni hiyo bunduki moja aina ya AK47, risasi 23 na simu tatu aina ya Tecno ziliweza kupatikana na zimetwaliwa na polisi kusaidia kwa uchunguzi wa kina. Aidha, Bwana Lang'at amesema kwamba risasi hizo zimetoka taifa la Uhabeshi, yani Ethiopia.
Siku ya leo tumekuwa na operation Maliza Uhalifu upande wa Samburu East, na hiyo operation ambayo imeendelea kule Samburu East ilifanyika katika kijiji cha Seronga Village. Askari waliweza kupata bunduki moja aina ya AK47 na risasi 23 na kuna simu tatu aina ya Tecno ambazo zilipatikana hapo pahali kulikuwa na vita, na hizo vitu vyote zimechukuliwa na polisi ili iweze kusaidia kwa uchunguzi, iweze kujulikana ni saa nane. Bunduki ambayo tuliweza kupata upande ule ni ndio hili iko mbele yetu hapa, AK47 ndio hii iko mbele yetu, na magazine ndio hii iko na risasi 23, na hizi risasi ambazo ziko ndani sio yetu ya Kenya, zimetoka nchi ya Ethiopia, na simu ambazo tuliweza kupata ndio hizi tatu, ni Tecno zote na ni za hao wahalifu.
Afisa huyo wa utawala ametangaza kuwa operesheni kwa jina Maliza Uhalifu utafanywa katika kaunti za Isiolo, Samburu na Laikipia hadi ng'ombe wote walioibiwa kurejeshwa kwa wamiliki.
So nataka niseme kwamba operation Maliza Uhalifu itaendelea katika upande wa Samburu, Laikipia na Isiolo kwa muda, kwa sababu kuna ng'ombe wengi sana ambao zimeibiwa kutoka upande wa Meru, zingine ziliibiwa kutoka upande wa Isiolo na zingine zikaibiwa kutoka upande wa Laikipia. So hiyo operation itaendelea kwa muda mpaka ng'ombe zote za wizi ziweze kupatikana na zirejeshwe kwa wenyewe.
Bwana Lang'at ametoa wito kwa wakazi wa Samburu kushirikiana na walinda usalama wakati operesheni hiyo ikiendeshwa kuepuka maafa. Ng'ombe hao wanarejeshwa hadi eneo la Tigania Mashariki walikoibiwa.
Tumerecover ni hizi ziko kwa lori, juu ya lori, na tumeamua kwamba hatutatoa kwa lori mpaka zifike kwao kule Tigania East. Ng'ombe zote ambazo zimepatikana hapo ni za Tigania East, na mwenyewe ndio huyo ambaye ni chief,
Chini ya Chief Mwenda, chini ya Chief Mwenda, Ngaremara location,
Senior Chief Mwenda, Ngaremara location, Tigania East.
Tigania East.
Na ng'ombe zingine ni za Rukunga ambaye alikuwa Rukunga, kumbe ako hapa, songa hapa mbele, ambaye alikuwa mkuu wa polisi katika kaunti na, lakini sasa hivi amestaafu. So tumefanikiwa kupata ng'ombe zake za kwanza siku ya leo na tunashukuru Mungu sana. Asante sana.
Hayo yakijiri, naibu kamishna wa Mutuati Sylvester Mwangulu ametoa shukrani zake kwa mwenzake wa Samburu Mashariki kwa kuweka juhudi za kuhakikisha mifugo walioibiwa wanarejeshwa kwa wamiliki wao.
Tumeshukuru wenzetu kutoka Samburu East kwa kuweka juhudi ya kurecover ile baadhi ya ile mifugo mingi imeibiwa pande ya Meru. Meru Mutuati ndio imeathirika zaidi. Wizi imefanyika karibu every week, na mali mingi, ng'ombe, mbuzi imeenda pande ya Samburu na hapa Isiolo, Dahaba area, Kalemara iko na ingine imerushwa kule Laikipia. So tumeshukuru ile tumepata leo, na tuko na matumaini sababu serikali imekaza kamba mpaka watoe hii mali. Wananchi wamekuwa masikini, mali yao inapokonywa na majirani, tena wengine wanatoka mbali kama Selolipi huko, karibu Marsabit, Merille huko, wanaenda mpaka Mutuati, Njeruini. So combine effort ya NPR, serikali ilisaidia sana na NPR sababu hao ni wenyeji, wanatambua mifugo haraka. So tunashukuru kwa hiyo, na tutaendelea kuchunga mali yetu na kurudisha uhusiano.
Nikiripotia Waso TV, langu jina ni Hussein Murangiriguyo. Waso TV ya kujuza na kuburudisha.